Wamekasirika, mawaziri wamekasirika, Profesa Magoha amekasirika, Dr.
Sana. Sana.
Fred Matiang'i amekasirika.
Na hata kila mtu, kuna mambo mengine yanaweza kasirisha kila mtu. Na tuhusu wote, si wao tu wamekasirika, kila mtu anakasirika.
Ehe. Hilo ndo swali mimi nataka kuuliza. Mawaziri wamekasirika, wazazi pia wamekasirika? Ama wazazi mmeacha mawaziri wao wakasirike peke yao, wabebe huu mzigo peke yao, nyie bado mtalegeza kamba? Wazazi pia wamekasirika kama mawaziri. Wazazi wako na mawaziri katika space hii ya kukabiliana na watoto wetu. Msikilizaji, usishangae, tunazungumzia kuhusu kuchukua hatua dhidi ya watoto ambao wanaonekana kwamba wamepotea na watoto ambao wanafanya mambo ambayo si mazuri katika jamii. Are parents in the same space? Wazazi wako katika nafasi hiyo na mawaziri
What do you mean the same space?
wamekasirika pia kama mawaziri?
Kukasirika juu ya kuchoma shule. Hakuna mzazi ambaye hawezi kasirika. Kama wewe ndio unalipia gharama, unalipia hasara, utakosa kukasirika kweli, Melody? Kama wewe ndio mlipaji wa hasara. Unajua waziri alisema yeye anakasirika manake wanachoma majumba, wanajenga, wanachoma. Hata mzazi, mimi najua wazazi pia wamekasirika.
Hilo ndo swali langu mimi. Wazazi pia wamekasirika ama wazazi wataacha tu mawaziri wabebe huo mzigo?
Wazazi mnaulizwa na Melody, mmekasirika? Mapendekezo ambayo mawaziri wameweka, wamesema wakati umetimu, viboko virudi shuleni, watoto wanyoroshwe, wanyoroshwe. Ni suluhu? Hilo ndio swali. Manake wazazi mkiunga mkono tutajua mkono mawaziri, mkipinga tutajua a. Hilo ndio suluhu, kwamba kiboko kirudi. Matiang'i alisema kiboko kirudi, Magoha amesema kiboko kirudi.
Kirudi shuleni, wamesema sasa ni kubaya. Unaona, wewe uliona jana wanafunzi wangapi?
Lakini
Walikuwa wanafunzi 11 wa Chesamisi wameambiwa walipe shilingi milioni 1. Wale ambao ilibainika kwamba walihusika. Kuna wazazi ambao ni wazazi 11 tu ambao watalipa shilingi milioni 1 wanafunzi wa Chesamisi. Wale wa Maranda hukumu yao nafikiri haijatolewa.
haya ni mambo ambayo yanasikitisha na lazima, it is more than just a cane.
Nahuzunisha sana.
It is more than kiboko. Eh? It's more than a kiboko. Kama society, kama jamii, lazima tujiulize tatizo liko wapi. Haiwezi kuwa kwamba asubuhi, mchana watoto wanachoma tu, wanateketeza shule. Hiki kiboko kitatoka ndio, lakini ndio suluhu?
MelodySinzore, ninafuataga sana mambo ya Bible. I'm sorry, kulingana na imani yangu ambayo inaniambia kwamba spoil the rod, spare the rod, spoil the child. Imani yangu inanifunza tu hivyo kwamba you spoil the child by spare, eh? You spoil the child by sparing the rod, eh? Spare the rod, spoil the child. Na nikakumbuka kuna wimbo fulani ulikuwa unaimba jana kwa kichwa changu nikiangalia mawaziri wakilalamika kwamba ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Kwa hiyo neno litasimama, neno ni kilichoandikwa. Ya ulimwengu yatakuja yakipita, oh, mambo yamebadilika, mambo yamebadilika, yanapita, neno ndo litasimama. Wazazi mpo na mawaziri ama waziri mzigo wataubeba wenyewe?